Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Kitchen hapa Dar es Salaam Sinza mjini kabisa, tuko na Dotto Magari na bosi wa eneo hili. Dotto Magari akiwa anaendelea kula huku tunaongea, mkurugenzi mwenyewe.
Mkurugenzi
Dotto vipi?
kwa wadogo zangu wazima, ni baraka kabisa, kwa sababu mama ni mbunifu, ni mzoefu.
Naona unapiga menu.
Hatujaanzia hapa, tumeanzia huko Madongo kuinuka kwa kulikotokea dunia Dodoma.
Okay.
Tuna mgahawa mkubwa kabisa na sio huu, tunao kama mitatu. Kaamua kuja kuwekeza na huku Dar es Salaam, kwa sababu sasa hivi ana maeneo huko anajenga jenga kanisa, kaamua afanye surprise.
Okay.
Sio, umenielewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kujenga kanisa kwa akawa mgahawa, na biashara zake ni mgahawa. Kwa hiyo kaamua kufungua mgahawa hapa Sinza katikati ya Small Planet, watu waje.
Chakula unakionaje Dotto?
Chakula kizuri, chakula tangu kikawa kibaya. Wewe unakwambia chakula kibaya na ila huyo. Mampendi mpishi. Wewe unaweza kumwambia mpishi mbaya?
Sio kweli.
Wewe unaweza kumwambia mpishi mbaya? Sasa chakula ni kizuri kwa sababu nyewe mkimeza mle hapa. Na si unaona umati wa Muhammad, watu wote wamekuja kumsupport dada yetu.
Sawa sawa.
Na watu wote wa Dodoma, wa Dar es Salaam wachache, sawa Dar es Salaam watu wengi vikorosho. Sawa. Dada waambie na akina dada wakwambie utamu wa chakula.
Nafikiri tuna mkurugenzi azungumzie kidogo kuhusiana na kwa nini ameamua kufungua mgahawa Dar es Salaam na hususan Sinza kutokea mkoani.
Changamka wakati wako, hii hela yako mwenyewe ya familia, si hela ya danga. Zungumza watu wakuangalie mitandaoni.
Okay, mimi kama mmiliki wa Sati's Kitchen nimeshawishika kufungua branch nyingine Dar es Salaam kwa sababu ya komenti nyingi pia kwa wateja wangu wa mikoani kwenye branch zetu zinazoendelea. Tunatoa huduma nzuri, tuna chakula kizuri, tuna customer care iliyosimama, tuna mashefu wabobezi, tuna wahudumu wazuri na wasafi, chakula chetu ni health. Kwa hiyo wana Dar es Salaam wamenihitaji, nikaona sina budi kuwaletea huduma hii. Kwa hiyo nawakaribisha sana waje wamfahamu Sati's Kitchen ni nani, waje wajue ladha yangu. Nina mishkaki, kitu kinachobeba Sati's Kitchen kikubwa ni mishkaki.
Nani hedi mishikaki?
Okay.
Mishikaki imeisha kwangu.
Tuna mishkaki ya nundu jamani, tena bei ya bure kabisa.
Hedi mishikaki ya nundu.
Kwa hiyo karibia uone ladha yetu, ni ya tofauti kwa kweli. Hamna mtu atakula atasema ataikompea na sehemu nyingine, haifanani kabisa.
Labda nikwambieni wanahabari, biashara hizi hatushindani. Chakula kila sehemu kinatakiwa kiwepo. Chakula kama duka. Sijui umenielewa? Weka watu unaona mimi nakula na tumbo langu. Sawa? Chakula kama biashara ya duka. Sehemu yote kila kona inatakiwa sehemu ya chakula kiwepo. Kwa hiyo hapa tumefungua kuwapa fursa wakazi wa Sinza. Sawa? Wengi walikuwa wanatuhitaji, wanapenda chakula chetu kutokea Dodoma. Kwa hiyo mama kabua aekeze. Sijui mnanielewa na habari, si mchezo, hela nyingi imepotea hapa. Mwingine hela hii anaenda kununua Subaru, analiposti, anakajua bonnet, anaika maua kama hivi. Lakini tumeamua tuweke mgao tuwapate riziki chochote. Na hatubagui, hatuchagui. Wali ya chini wali ya juu waje. Sijui umenielewa na habari. Sogea basi nakula ndizi kidogo hiyo Mike. Wewe naye utaenda kula.
Bwana, Dotto bwana, wewe umekuwa ukila kwenye migahawa mbalimbali tofauti tofauti hapa Dar es Salaam.
Sasa
Natamani kusikia kutoka kwako kwamba chakula hichi cha hapa na vyakula vingine ambavyo umezoea kuna utofauti gani unauona?
ngoja nikwambie, mimi ni mtu mzima, sitaki kuongea sana kejeli kwenye ya maisha. Vyakula vyote vizuri tu. Ndio tunatakiwa sio tunataka wateja. Sawa, tunataka wateja, tugawane wateja. Ukisema chakula cha mtu kibaya, mbona mwanzo ulikuwa unaenda? Unajua mimi nina akili eh? Hamwezi kunitoa kwenye reli. Mimi nina miaka 46. Wewe kwanza mwanangu sio wa pili. Kwa hiyo hatumkandii mtu. Vyakula vyote vizuri. Tumetoa hii fursa kwa sababu wakazi ni wengi wanahitaji vyakula. Kwa hiyo yote hatubagui, hatuchagui. Sawa, utapojisikia kwa kuleta company wewe njoo. Sawa. Au kuna lingine?
Utaratibu wa mfumo wa ulaji wa hapa, malipo, lipa hapa na una kwa namna gani?
Malipo yale yale tu kama kawaida sehemu ya mgahawa. Wana kama malipo ya vipi?
Huwa kuna utofauti sometimes kulipa hapa, kulipa
Hatuna mama kujishaua.
Labda tunalipa kwa kadi, labda ni kulipa kwa kadi Dotto.
Kama kadi ile ya kadi lazima iwepo, mgahawa mkubwa huu. Kadi lazima iwepo. Hata kama tulikuwa Dodoma tulikuwa kwa wasomi, lazima na bado tulipe na kadi, tunalipa kimfukoni. Yaani wewe unavyojishaua. Maana wateja wengi mnajishaua. Sehemu ya kulipa na kadi unajifanya kadi, sehemu ya sio kadi, sio mimi. Kwa hiyo vyote vitakuwepo, lipa namba, kadi, kila kitu.
Sawa sawa. Zungumzia kidogo mkurugenzi kwenye hilo. Pigia msumari.
Kwenye upande wa malipo kwa kweli tumesimama, tuko imara, hatumbagui mtu yoyote.
Sasa
Unaweza kulipa kwa njia za benki, unaweza kulipa kwa njia za sim banking. Sasa hivi mnajua lipa namba mitandao yote, na unaweza kulipa cash.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi swali langu moja tu.
Niki
Ndio.
Madam, umejipangaje kwa upande wa ushindani? Maana kuna Aisha Bueti, kuna Shilole na kuna Isha Mashauzi pia.
dada, naomba maji ya kunywa madogo. Mbwa amenikwama. Ngoja nikwambie, samahani mwanahabari.
Ajibu madam.
Hapa ngoja ngoja, huyu ni mkurugenzi wangu, ni bosi wangu, lazima nimjibie. Samahani mwanahabari, narudia tena, hatujaja kushindana na mtu hapa. Tumefungua mgawa wetu kama sisi. Mambo ya kusema si unamtaja fulani mtu fudenki hatutaki, mtatokea uhasama uadui.
Sisi wote ni wamoja. Nimemaliza. Kuna swali lingine wewe usijibu.
Chakula gani kitamu? Doto hapo hapo. Chakula gani kitamu? Ushaenda kwa Aisha pia.
Vyakula vyote vitamu. Vyakula, kwani unamtaja mtu na sisi tumefungua mgahawa wetu?
Madam, wewe umejipangaje kwenye
Usinitajie mtu, fungua maji. Maji yasionekane ile glasi.
Mimi kwa kweli niko vizuri.
Yuko vizuri.
Yaani mimi sioni mtu ambaye anaweza kushindana na mimi. Kwa hiyo tusilete habari za kuanza kumenshiniana.
Ndio hilo Mungu mnalitaka. Haya, kashasema.
Mimi najiamini na kazi yangu.
Haya, tunajiamini. Na mwenyewe tunajua, umeona jinsi alivyo wewe.
Ndio. Nikiangalia kisinia cha Dotto Magari naona kuna wali mweupe, kuna pilau, samaki, kuna ndizi, nyama, chips mayai.
Kuna vitu vingi na ameshakula vingi ashamaliza.
Kisinia kama hicho mtu kidogo, ndugu zangu wabuza wanaweza wakatishika kwa mbona kama hii itakuwa bei ghali sana hii.
Kuna ndizi, kuna kolekole. Kawaida tu, kawaida.
Wala bei zetu zina mudu watu wote, wa hali ya chini, wa hali ya kati, wa hali ya juu.
Wazungu wanakuambia bei hivyo so affordable.
Kwa hiyo mtu yoyote asiogope.
Inaitwaje? Bei nini affordable, bei affordable.
Sasa sawa.
Mashamba nyinyi.
Kuna siku hizi tunaonaga kuna baadhi ya maofisi wanawapaga zawadi wateja wao maarufu. Mfano wewe una sehemu nyingine Dodoma huko, lakini utakuta kuna mteja akija Dar es Salaam yeye ni Satis Kitchen, akina Dodoma Satis Kitchen. Kwa namna mmepanga kuwaweka karibu zaidi wateja hao.
Na wateja wao ndo wanaonihamasisha mpaka nimekuwa hapa, kwamba mtu anapokuwa hata mkoani, yani anajisikia yuko bored, anatamani, ananiambia sasa natamani ungekuwa Dar nikaendelea kupata huduma yako.
Okay. Na sasa
Kwa hiyo mimi namu appreciate, natafuta namna ya kumuonyesha shukrani zangu.
tuna mfumo wa delivery.
Mfumo wa delivery upo, na uzuri wa jiko hili liko masaa 24. Kuanzia leo hii limefunguliwa, halijulikani ni lini litafungwa, ila liko wazi.
Ah!
Ndio.
Mkurugenzi we, eh?
Amemaliza zipo. Nambari za simu, mitandao ya kijamii madam.
Delivered.
Mitandao ya kijamii kwa IG ya Dar es Salaam tunafahamika kama Sati's Kitchen in Dar.
Mwandishi wa habari wa Mbeya, delivered watakuja kula bure ni shamba we.
Kwa IG ya Dodoma tunafahamika kama Sati's Kitchen.
Niangalieni hapa chakula vyakula vyote hapa na kula bwabwa maharage. Wazalamu wenzangu bwabwa maharage.
Namba zetu za simu ni 0749 90 11 52.
Ah, madamu huyo, rangi ya mtume udongo wa manga, tajiri, the big boss.
Hiyo ni ya Dar es Salaam. Unatupata muda wote.
Sasa
Sinza Mori.
mkabala na Small Planet.
The big boss.
Parking ya Small Planet.
The big boss.
Okay.
Mashamba nyie vichogo.
Doto.
Vipi wadogo zangu?
Iko unaliona?
Shtaki nishamaliza nini? Nishamaliza ndizi kama Wachaga na kuja wali mweupe wa nazi na kuja pilau.
Bwana.
Maisha yanaenda. Labda nikwambieni wadogo zangu, haya maisha lazima watu wajiongeze na hii mifumo. Sawa? Kila mtu mwingine kafungua hichi, kafungua hichi. Si tumeona hii fursa yetu ya chakula itatulipa kwa sababu tuna uzoefu nayo. Kwani alishindwa kufungua duka la Tufudenki la vipodozi?
Kweli.
Alishindwa?
Washinde.
Alishindwa kufungua duka la mbilimbi?
Washinde.
Alishindwa kufungua duka la pilipili?
Huyu ashinde.
Alishindwa kufungua duka la pilipili eti.
Huyu ashinde kabisa.
Sasa lakini tumeamua kuweka chakula mgawa. Tunaona watu wenye heshima zao. Dada yake hapa, njoo tajiri njoo. Hebu hapa maneno mawili matatu wana habari. Huyu dada yake na mkurugenzi. Mama mmoja baba mmoja, mama Kijacho.
Jiko ni moja tu hapa mjini na ni Sati's Kitchen, T-bone, fish, seafood, yani kila kitu mnakipata hapa Sati's Kitchen.
Sawa sawa. Sasa hapo Kiingereza ndo kimelala. Huyu kidogo hajasoma.
Karibuni sana, tunawakaribisha na tunawapenda.
Huyu hajasoma. Endelea.
Hajasoma ila mkono mzuri, jiko limechachamaa, mambo ni
Dada yake na bosi huyo, dada yake na bosi huyo.
Malizia majina yako.
Dada yake na bosi huyo.
Majina ya IG au majina yangu official?
Yeah, majina yako ambayo
Chakula hapa kazi.
Sati's Kitchen in Dar.
Okay.
Watu wanataka kupata
Na wewe pia.
Sati's Kitchen.
wapi shilingi ngapi? Usisema leo.
Watu wakitaka kunipata?
Yani waje wapi?
Aishataja majina yake ya Instagram, kila kitu.
Okay, yeah, nimeshasema napatikana Sinza Mori mkabala na Small Planet kwenye parking ya Small Planet.
Bado kuna wadau wenzia hapa, wafanyakazi wenzia hawa.
Madam, shukran sana.
Huyu mama anamiliki maduka na nini? Nini mnasemaga hardware anayo kibao. Huyu ndo mtu.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.